Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo vina trendi kwa sasa ni kuhusiana na mchezo ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini, ambapo mchezo huo utaikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya AS Vita. Fahamu kwamba kikosi cha Simba Sports Club kipo nchini Kongo kwa ajili ya kazi moja tu, ambayo kazi hiyo ni kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo wa kwanza wakiwa chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa na wakiwa na wachezaji wapya, wachezaji wenye skills mbalimbali. Huenda kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu kitafanya mambo makubwa sana. Lakini kwa upande mwingine tumemsikia msemaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara de la Bosi tayari ameshaanza kuona kama kuna figisu fulani hivi ambazo Simba Sports Club wanafanyiwa. Tunanukuu maneno ya Haji Manara, amesema hivi: mechi yetu imepangwa kuchezwa saa 4 usiku kwa masaa ya Tanzania, lakini bado tunaomba warudishe masaa nyuma kidogo, ambapo msemaji wa Simba Haji Manara ameweza kuongea maneno hayo. Kwa saa za Kikongo basi mechi hiyo itachezeka majira ya saa 2 usiku, lakini hapo awali mechi hiyo ilikuwa imepangwa ichezeke majira ya saa 11 kwa saa za Kikongo, bila kusahau kwa saa za Kitanzania ingekuwa ni saa 1 usiku. Sasa mechi hiyo imeweza kupelekwa mbele, yani saa 2 usiku kwa saa ya Kikongo, na kwa saa ya Kitanzania basi ni saa 4 usiku. Huenda hii ikawa ni changamoto kubwa sana kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba tunaamini ni moja kati ya klabu ambayo haijazoea kucheza majira marefu kama hayo ya saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania, lakini kwa saa za Kikongo basi ni muda mzuri ambao ni saa 2, na tumeshuhudia Simba mara nyingi akichelewa kucheza mchezo ni saa 2 usiku. Sasa kwa upande wa Haji Manara, baada ya kuongea maneno hayo, wamesema kwamba watajitahidi kuomba mechi hiyo irudishwe nyuma ili waweze kucheza kwa muda muafaka ambao muda huo utakuwa ni rafiki kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kufanya vizuri wakiwa uwanjani. Lakini hii tunaona ni moja ya mbinu ambazo huenda AS Vita wanazitumia kuhakikisha kwamba wanamlaza mnyama chali. Lakini kwa upande mwingine Simba kupitia uongozi wao ambao unaongozwa na watu 9, basi huenda ukafanya jambo lolote kuhakikisha kwamba mchezo huo unarudishwa nyuma. Fahamu kwamba kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kusafiri na wachezaji 27 wakiongozwa na magolikipa watatu, bila kusahau mabeki 9, viungo 11 na bila kusahau washambuliaji wanne, huku benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Didier Gomes na kocha msaidizi anayefahamika kwa jina Suleiman Matola wakiwa watu 9. Na tumeshuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kufika tu katika jiji la Kinshasa, Kongo, wameweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa na mchezo ambao utapigika tarehe 12 siku ya Ijumaa majira ya saa 2 usiku kwa saa za Kikongo na saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania. Lakini kwa upande mwingine Haji Manara hawajaridhishwa na muda huo ambao huenda ukawa sio rafiki kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na watajaribu kurudisha mchezo huo ama kuongea kuhakikisha kwamba mchezo huo unarudishwa nyuma kiasi kwamba Simba wafanye vizuri katika mchezo huo ambao unatazamiwa kuwa mchezo wenye upinzani mkubwa, kwa sababu tumeshuhudia hata kocha wa zamani wa timu ya soka Yanga anayefahamika kwa jina la Mwenye Zahera ameweza kusema kwamba Simba wana asilimia 60 za kupata ushindi katika kikosi hicho cha AS Vita, kwa sababu ukiangalia AS Vita kwa sasa wachezaji wao wengi wa zamani tunachukua wakina Mukoko Tonombe, wakina Tuisila Kisinda, wakina Makus, Jean Makus, wote hawapo, ambao kikosi hicho ndicho kilichoiangamiza Simba goli 5 pale Kongo, lakini kilivyokuja taifa kiliweza kulala baada ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Lakini sasa tunaona Simba wana hari ya kupata ushindi, lakini story ndio kama hivyo tumekuletea. Simba wameweza kupelekewa mbele muda wa kucheza mchezo wao dhidi ya AS Vita. Tuambie kwa upande wako, kutokana na Simba kupelekewa muda mbele, je, itaweza kuwa sababu ya Simba kutokupata matokeo mazuri wakiwa uwanjani? Na kama unaamini Simba watashinda, basi dondosha maoni yako hapo chini. Simba atashinda goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.